Karibu sana katika sehemu hii ya 8 na ni sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi yetu nzuri iitwayo Kisasi cha Dokta. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hamidu Mchako anayepatikana kwa simu nambari 0677 58 93 30, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa simu nambari 0712 50 51 63. Sehemu ya 7 tuliisha pale ambapo Dr. Shaibu alinipa upanga nikawateketeze watu wale ambao walidai kwamba waliwaua wazazi wangu, kumbe haikuwa kweli. Je, nini kitaendelea? Mimi nawe hatujui cha kufanya. Karibu sana sana katika sehemu hii ya 8 ambayo ni sehemu ya mwisho kabisa. Baada ya kupokea upanga ule, mzee Shaibu aliendelea kuzungumza. Siku zote kijana wa kiume anatakiwa kuwa mkakamavu. Tambua wewe ushaenda jeshini, kwa hivyo unazifahamu mbinu zote za kumkabili adui. Mimi sina mbinu za kukabiliana na adui, bali unachotakiwa kufanya ukifika, kwanza kuna kuzungumza na adui. Unatakiwa umshambulie tu adui bila huruma, na pia unatakiwa kuwa makini sana, kwa sababu watu hao si watu wa mchezo, wana uwezo wa kuyatoa maisha yako pia. Nadhani umenielewa Sunir. Ndio, nimekuelewa. Je, unahitaji jambo hili tulifanye lini? Nilitafakari kwa muda, lakini moyo wangu ulikuwa unauma sana hasa pale nilipoambia watu hao ndio wamewaua wazazi wangu. Nilikuwa naumia sana kuambia watu wale wameua wazazi wangu, lakini wao bado wanaishi. Nilikuwa naumia sana. Sioni thamani ya kuishi aliyekuwa watu waliosababisha kifo cha wazazi wangu wako hai. Ninachohitaji bibi ni kwenda kuwaua. Najua nikifanya hivyo hata wazazi wangu pia watafurahi sana huko waliko. Naenda kuwaua tu. Kweli wewe ni kijana jasiri sana. Sasa lazima tupange plani za kwenda kuwaangamiza watu hao. Nisikilize kwa makini. Plani zenyewe ziko hivi. Mzee Shaibu alianza kupanga plani ya kwenda kuwaua wazazi wangu bila mimi mwenyewe kujua kama naua wazazi wangu. Alikuwa anapanga plani zile. Mimi sikujua. Mimi sikujua kabisa kama wale walikuwa ni wazazi wangu na ninapanga njama za kwenda kuwaua. Mimi sikujua vile. Utabeba huo upanga mgongoni na tunatoka hapa tena muda huu. Mimi nitakupeleka hadi kwenye nyumba ya hao majambazi. Tukifika kwenye hiyo nyumba, wewe utabaki nyuma ya hiyo nyumba, mimi ndio nitagonga mlango. Watakapofungua mimi nitaingia, wewe utabaki nje. Na hapo nje ukae kwa muda wa dakika kama 5 hivi. Zikiisha tu dakika 5, fanya uvamizi, ingia na uanze kuwashambulia hadi kuwaua, maana hao utakaowakuta ndani ndio watakuwa maadui zako. Kwa nini tusiingie wote ndani ili tukawashambulie kwa pamoja? Na maana yangu kubwa tu ya mimi kutangulia ndani, maana yangu iko hivi. Tunaweza tukaingia wote ndani alafu tusiwakute wahusika, na bali nitakapotangulia mimi na ukaona stoki ujue wahusika wapo, na ukiona nimetoka mapema basi utajua kwamba tuliofuata wapo. Nilimuelewa sana mzee Shaibu plani yake, nilimuelewa sana. Nikatoka chumbani kwa mzee Shaibu nikaingia chumbani kwangu, nikabadilisha nguo zangu, nikavaa gwanda langu na kisha kuvaa kiatu changu, nikakaza vizuri kamba za viatu, na baada ya kuvaa nikarudi chumbani kwa mzee Shaibu. Baada ya kuvaa vile nikarudi chumbani kwa mzee Shaibu nikiwa nimebeba ule upanga. Twende, twende, mishajiandaa. Nilizungumza vile na mzee Shaibu. Mzee Shaibu alinyanyuka, tukaondoka chumbani kwake tukaelekea sebuleni, tukavuta mlango wa kutoka nje, tukatoka nje na safari ya kwenda kufanya mauaji kwa watu waliowaua wazazi wangu ikaanza. Ilianza ile safari kwenda kuwaua wale watu. Tulitembea umbali mrefu kidogo, lakini mara ghafla mzee Shaibu alisimama na akaanza kuzungumza. Baada ya kutembea umbali kidogo, mzee Shaibu alisimama na kisha kuanza kuzungumza. Nyumba yenyewe ndio ile pale. Alinionyesha ile nyumba kwa kidole akimaanisha kwamba tumefika tulipokuwa tunaenda. Alionyesha ile nyumba kwa kidole, alipunguza mwendo, tukawa tunatembea taratibu hadi tukaifikia ile nyumba. Na kweli tulifika kwenye ile nyumba, tuliweza kuifikia. Baki nje. Wewe baki nje na usikae karibu ya mlango, kaa pembeni kidogo. Alizungumza vile mzee Shaibu. Alizungumza vile mzee Shaibu.
Mimi nilisogea, mzee Shaibu akagonga mlango, mlango ukafunguliwa na kisha kaingia ndani. Mlango ulifunguliwa na kisha kaingia ndani. Kweli siku ya kufa nyani miti yote huteleza, kwa sababu aliyemfungulia mlango mzee Shaibu alikuwa ni Azinati. Na baada ya kufungua mlango na kukutana na uso wa mzee Shaibu, alitamaki sana Azinati. Alishangaa sana. Alishangaa sana Azinati. Oh, karibu sana babangu. Vipi kwema? Mbona leo umetutembelea usiku huu? Azinati alizungumza vile huku akielekea sebuleni na akajisahau kabisa kufunga mlango kwa kitasa. Alizungumza vile Azinati wakati anamkaribisha mzee Shaibu. Mtokako kwema. Kuna mzee alinifuata nyumbani na kunichukua akidai kwamba kuna mgonjwa wake na alikuwa na sindano za masaa. Kwa hivyo nilienda kumchoma, lakini kabla sijarudi nyumbani nikaona nije nikusalimie kwa sababu tangu siku zile ulizopata matatizo sijaja kabisa kukuona. Hata wewe pia hujaja kuniona. Alizungumza vile mzee Shaibu. Alizungumza vile mzee Shaibu. Au, nisamehe sana babangu. Majukumu yalinisonga ndio maana nilishindwa kabisa kuja kukuona. Vipi hali yako? Namshukuru Mungu naendelea vizuri. Lakini mume wako yuko wapi? Yuko ndani, ngoja nimuite. Azinati alimuita mumewe. Mumewe akaitika na kisha akamwambia aje, baba alikuwa amekuja kumsalimia. Alimwambia kwamba baba alikuwa amekuja kumsalimia na baba mwenyewe alikuwa ndio mzee Shaibu. Ikram alitoka chumbani, akaja moja kwa moja sebuleni, akasalimiana na mzee Shaibu, na baada ya salamu mzee Shaibu alianza kuzungumza. Baada ya salamu mzee Shaibu akaanza kuzungumza. Hivi niwaulize swali. Swali? Uliza tu baba, wewe uliza tu. Mnaonekana mnapendana sana, sio? Ni kweli baba, nampenda sana mume wangu, lakini yeye pia ananipenda. Sawa. Hata wewe pia unampenda mkeo? Ndio, nampenda sana mke wangu na yeye ndio kila kitu kwangu. Siko tayari kabisa kumwacha. Oh, sawa sawa. Hivi mnakumbuka miaka kadhaa iliyopita, siku ile wewe Ikram ulivyokuja kumchukua Zinati nyumbani kwangu, nilisema neno gani la mwisho kwenu? Nakumbuka. Ikram akamwangalia mkewe Azinati na Azinati akamwangalia Ikram. Tumesahau. Tunaomba tukumbushe ilikuwa ni neno gani? Sawa sawa. Niliwaambia kwamba kisasi hiki sitokuja kukilipa mimi, bali damu yako ndiyo italipa kisasi hiki. Azinati alidakia na kisha kuuliza, una maana gani baba kusema hivyo? Swali zuri sana. Sasa hiyo maana iko hivi. Unakumbuka miaka kadhaa iliyopita ulikuja kazini kwangu ukiwa mjamzito na ulikuja kujifungua kituoni kwangu na ukaambiwa kwamba mwanao amefariki. Ndio nakumbuka. Sasa siku ile mwanao hakufa. Hakufa mwanao, bali tulikubadilishia mtoto, tukakupa mtoto aliyefariki na wako tukabakia naye. Mwanao alikuwa ni wa kiume, nilimlea na nikamsomesha kama nilivyokusomesha wewe, na anakaribia kuajiliwa kuwa mwanajeshi. Lakini kitu nilichokifanya kwa mwanao, nimemwambia kwamba nyie ndio mmewaua wazazi wake. Kwa hivyo anafahamu kwamba wazazi wake wamekufa na nyie ndio mliohusika na mauaji ya wazazi wake. Kwa hivyo ana muda mrefu sana atakuja kuwaua kwa upanga bila kujua kwamba anawaua ni wazazi wake. Na pole sana Zinati, niliumia sana uliponisaliti bila kujua umuhimu wangu kwako. Sasa pata maumivu kama niliyopata mimi siku ile uliponisaliti. Na mimi hapa sina kesi tena, kwa sababu anayekuja kukuua ni mwanao, wala sio mimi. Sina kesi. Yuko wapi mwanangu? Yuko wapi mwanangu? Yuko wapi mwanangu? Naomba nimuone. Azinati alianza kulia huku akiwa anazungumza. Alianza kulia sana Azinati. Azinati alianza kulia. Ikram alinyanyuka pale sebuleni, aliingia chumbani kwake, alichukua kalamu na karatasi akaanza kuandika, na sikujua kabisa alikuwa anaandika nini. Akaanza kuandika tu maneno kwenye karatasi. Ikram, kwa nini ulifanya hivi? Kwa nini ulichoganishe mimi na mwanangu? Leo hii unasema kweli mwanangu anakuja kuniua? Kweli? Hapana. Hapana, haiwezekani. Nitamuomba kabla ya kumuua nimuone. Nitamuomba nimuone. Azinati akiwa anaendelea kuzungumza, mlango ulisukumwa.
Hakuna mwingine aliyesukuma bali alikuwa ni Suniri. Aliingia ndani huku akiwa yuko makini sana. Alikuwa makini sana Suniri. Alikuwa makini sana Suniri. Zinati baada ya kumuona Suniri ameingia ndani, akanyanyuka na kisha akamfuata huku akiwa na hamu ya kumuona mwanae. Alikuwa na hamu sana kumuona. Alikuwa na hamu sana ya kumuona, lakini ya kujua kwamba ilikuwa ni hatari sana kwake. Mimi baada ya kuingia ndani niliweka umakini wa hali ya juu sana. Nikamwona mwanamke ameinuka kwenye kochi akaanza kunikimbilia. Akili yangu ikaniambia kwamba huyu ndio muuaji na anakuja kunishambulia. Niliuchomoa upanga wangu, nikaushika kwa umakini sana ili nianze kukabiliana naye. Aliponikaribia nikaunyanyua upanga wangu na kisha nikamkata kwa nguvu shingoni mwanamke yule. Nilimkata bila kujua kwamba namuua mama yangu. Nilimkata mwanamke yule shingoni bila kujua kwamba namuua mama yangu. Damu zikanirukia na nikahisi moyo unauma kwa nguvu sana. Nilihisi moyo unauma, lakini nikapotezea huko nikisema kwamba itakuwa ni kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kuua. Moyo ulikuwa unauma sana. Mwanamke yule alianguka chini, lakini nikashangaa kitu. Akiwa yuko pale chini akanyosha mkono kama ishara ya kuniita, lakini sikujali. Sikujali kabisa ishara ile. Sikujali kabisa ishara ile. Ikram aliposikia kelele za mke wake alitoka haraka chumbani. Alikuja eneo alilokuwa amedondoka mke wake, lakini kabla hajafika nikaunyanyua upanga kwa mara nyingine, nikamfuata Ikram ambaye ni baba yangu. Nikamchoma upanga wa tumbo na kisha ukatokezea mgongoni. Nilimchoma Ikram nisijue kwamba ni baba yangu. Nilimchoma Ikram. Nilimchoma Ikram, lakini Ikram akapiga kelele. Alipiga kelele, kuna maneno alizungumza. Kuna maneno alizungumza Ikram. Sio kosa lako, nimekusamehe mwanangu. Sio kosa lako, nimekusamehe mwa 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 mwa. Alitaka kusema mwanangu, lakini alishindwa. Alishindwa kumalizia neno lile. Alishindwa kumalizia lile neno. Ikram kabla ya kudondoka alinyosha mkono wake kama vile kuna kitu ananipa, na mimi sikuwa na jinsi, nikapokea, na ilikuwa ni karatasi aliyokuwa ananipa. Ilikuwa ni karatasi alikuwa ananipa. Nilipomaliza kazi niliyofuata, nikageuka nyuma, lakini sikumuona kabisa mzee Shaibu. Mzee Shaibu sikumuona tena. Niligeuka nyuma kumwangalia, lakini sikumuona tena mzee Shaibu. Sikuweza kumuona. Nikaifungua ile karatasi na kisha nikaanza kuisoma, na sikuamini kabisa kile ambacho kilikuwa kimeandikwa kwenye ile karatasi. Sikuamini kabisa. Sikuamini kabisa kile ambacho kilikuwa kimeandikwa kwenye ile karatasi. Nikaanza kulia. Nilimfuata mama na kuanza kuzungumza. Nilikuwa nalia tu. Nilikuwa nalia tu na kuomba mama yangu nisamehe. Sikujua kabisa kama wewe ni mama yangu, kumbe nimemuua mama yangu. Naumia sana, naumia sana juu ya hili. Naumia. Naumia sana juu ya hili. Niliubeba ule upanga na kisha nikatoka nje. Na baada ya kutoka nje nikawa najisemea mwenyewe. Nikaanza kujisemea moyoni. Baada ya kutoka nje nikaanza kujisemea moyoni, sababu ya kuwaua wazazi wangu ni huyu mzee Shaibu. Sasa ngoja nikammalize na yeye. Nikajisemea vile. Nikajisemea vile kwamba mzee Shaibu na lazima nimuue kwa sababu kanisababishia niwaue wazazi wangu. Nilikimbia kama chizi barabarani na hatimaye nikafika nyumbani kwetu. Nilisukuma mlango, nikaingia bila hata kupiga hodi. Nikamkuta mzee Shaibu yuko sebuleni na nikaanza kulalamika tu. Nilianza kulalamika baada ya kumkuta mzee Shaibu yuko sebuleni. Hukunitendea haki mzee Shaibu, hukunitendea haki. Yale umesababisha nimewaua wazazi wangu kwa ajili ya kisasi chako wewe juu yao. Hujanitendea haki mzee Shaibu. Hapana. Nasema hapana, nitaweza kuacha. Ni bora nikuue na wewe. Lazima nikuue. Nasema hata wewe sikuachi mzee Shaibu, lazima nikuue. Ni juu yako kuniua au kutoniua. Nyanyua tu upanga unimalize. Hivyo hujui kwamba mimi ndio nilimuokoa mama yako? Tena nilimkuta msituni. Je, ningemwacha kule aliwe na wanyama wewe ungezaliwa? Najua ndio kwamba nisingezaliwa, lakini sio kwa wanyama huu ambao umenitendea. Nikaunyanyua upanga ili nimtoe shingo mzee Shaibu, lakini nikashindwa, hasa nikikumbuka mema aliyokuwa amenifanyia. Nilishindwa. Nilishindwa kumshushia upanga, hasa nikikumbuka mema aliyokuwa amenifanyia, kwa sababu yeye ndio aliyonilea, alafu yeye pia ndio aliyenisomesha, na yeye pia ndio kama mzazi wangu. Nilishindwa kabisa kuushusha ule upanga.
Nilishindwa kabisa kushusha ule upanga. Ni kweli kabisa kwamba niliowaua ni wazazi wangu, lakini sikuwajua kwa sababu hawakunilea wala kunisomesha wala kunilisha. Nilijikuta nikishindwa kabisa kumuua mzee Shaibu. Niliutupa upanga pembeni, nikamkumbatia huku nikitokwa tu na machozi kwa sababu sikuwa na jinsi. Nilimuona vile kama yeye ndiyo baba yangu. Nilimuona tu kama mzee Shaibu ndiyo baba yangu. Nilishindwa kabisa kumshushia upanga. Naam. Na huu ndio mwisho kabisa kabisa wa simulizi yetu nzuri iitwayo Kisasi cha Dokta. Je, umejifunza nini kutoka katika simulizi hii? Basi unaweza kuacha komenti yako hapa na sisi tutaipokea. Asante, lakini kumbuka usaliti sio mzuri. Usilipe jema kwa baya, lipa jema kwa jema. Na pia kumbuka kuthamini pia mchango wa mtu aliyewahi kukusaidia. Tukutane katika simulizi zijazo.